Habari na karibu katika dodoso la kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2020. Jina langu ni Aurea Simtoe na mwenzangu ni Kelvin Matandiko. Matandiko, leo tuna nini?
Leo katika kifurushi ambacho tumemwandalia mtazamaji kwa Mwananchi Digital, kikubwa zaidi ni kupima kiwango cha uelewa wa wapiga kura Oktoba 28. Umepata kitambulisho chako cha kupiga kura?
Tayari ninacho, nasubiri tu siku ya kuchinja mtu. Tukianza na zilizobamba wiki hii, ya kwanza ni kutoka kwa mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu, ambaye alilazimika kutumia mtumbwi kutoka wilaya ya Kisorya, wilaya ya Bunda kwenda Ukerewe kufanya mkutano wa kampeni. Lissu alifikia uamuzi huo baada ya kivuko kinachotoa huduma katika eneo hilo kudaiwa kimeharibika. Uamuzi huo ulimfanya kuzungumziwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Twitter na Instagram, huku picha zilizokuwa zikimwonyesha yeye, mkewe pamoja na viongozi wengine wa Chadema zikitumika kuelezea hali ilivyokuwa.
Leo tumekuja mapema asubuhi ili tuwahi la saa 3, nalo limeshindikana. Na yote hii ni kwa sababu ya siasa tu.
Changamoto hiyo kwa upande wake anasema si mara ya kwanza kukutana nayo, jambo ambalo lilimlazimisha kuomba msamaha kwa wananchi waliokuwa wamekwama.
Sasa mimi nitaenda tu Ukerewe, boti imeshakuja, sijui kuogelea vizuri, lakini tutaenda Ukerewe.
Wakati Lissu akifanya hayo, pia mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi John Magufuli naye alilazimika kuchukua uamuzi mgumu mapema wiki hii baada ya kufanya mkutano wa kampeni katikati ya mvua kubwa. Kampeni hizo zilifanyika Oktoba 13 mwaka 2020 katika viwanja vya Barafu Mburahati jijini Dar es Salaam. Mbali na mgombea huyo, pia wafuasi wa chama chake walionekana kucheza na kuimba licha ya kuwa katika mvua kubwa ambayo baadaye ilisababisha matatizo mbalimbali ikiwemo adha ya usafiri, baadhi ya barabara kufungwa, lakini pia kusimamisha baadhi ya shughuli ikiwemo zile za kibiashara. Uanzishaji wa viwanda nchini imekuwa ni sera inayoguswa na kila chama kilichosimamisha mgombea urais katika uchaguzi huu mkuu, huku akieleza ni kwa namna gani inaweza kusaidia katika kutengeneza ajira kwa wananchi. Lakini kwa upande wa mgombea urais kupitia chama cha wananchi CUF, Profesa Ibrahim Lipumba, imekuwa ni tofauti, kwani licha ya kuonyesha azma yake ya kutaka kuanzisha viwanda vya kukoboa mpunga, lakini pia alitoa sifa za mchele unaozalishwa Kyela kuwa ni mtamu sana.
Nilipata wageni nikawapikia wali wa mchele wa Kyela. Walipokula mchele wa Kyela wakasema hawajala wali mzuri unaonukia vizuri kama huu mchele wa Kyela. Ndugu zangu, naomba kura zenu tuweze kujipanga kuhakikisha kwamba huu mchele wa Kyela unatangazwa.
Na kiwango cha uelewa wa Watanzania juu ya uhusiano wa maisha yao ya moja kwa moja na upigaji wa kura hasa Oktoba 28 mwaka huu kimeonekana kuongezeka, na Mwananchi Digital imeweza kutembea katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam kuzungumza na wakazi ambao ni miongoni mwa wapiga kura watarajiwa milioni 29, na haya ndiyo maoni yao.
Nategemea nikifanya maamuzi mazuri ya uchaguzi, nikimchagua kiongozi atakayekuwa ni sahihi, ataleta sera nzuri, mojawapo atanifanyia wepesi katika sera ya upunguzaji wa kodi, I mean TRA mapato, ambapo itaweza kutusaidia sisi katika hali yetu ya uhangaikaji huku mtaani katika shughuli zetu.
Umuhimu wangu wa kupiga kura, nitachagua rais ambaye nampenda mimi, ambaye ataleta maendeleo na wabunge na madiwani.
Kwa maendeleo yangu pamoja na jamii wengine.
Umuhimu nafahamu wa kupiga kura kwa sababu kumchagua kiongozi ninayemhitaji ni haki yangu, ili nimchague kiongozi ninayemhitaji alete maendeleo zaidi, na pengine naweza nikajikwamua hata kutoka kwenye biashara hii niliyokuwa nayo kwenda kwenye biashara nyingine kubwa zaidi ya hii.
Au kumpatia mtu kura ni kutokana na jinsi mlivyofurahi nyinyi wenyewe ndani ya maendeleo mnayoyaona.
Naam, hata hivyo, pamoja na ongezeko la uelewa kwa Watanzania juu ya upigaji wa kura, takwimu zinaonekana kupanda na kushuka kwa idadi ambao wamekuwa wakijitokeza kwenda kupiga kura. Takwimu kama unavyoweza kuziona hapo kwa kuanzia mwaka 2000 ni kwamba asilimia 84 tu ya wapiga kura watarajiwa milioni 10 ndio waliojitokeza, na idadi hiyo ikaporomoka zaidi kwa mwaka 2005 ilikuwa ni idadi ya asilimia 69 tu ya wapiga kura milioni 16 ndio waliojitokeza, na mwaka 2010 idadi hiyo ikaporomoka zaidi mpaka asilimia 42 ya wapiga kura milioni 20 waliokuwa wakitarajiwa kupiga kura. Kama unavyoweza kuona katika slide yetu hapo ni kwamba kwa mwaka 2015 idadi hiyo ikapanda kidogo mpaka asilimia 67 ya wapiga kura milioni 23 waliokuwa wametarajiwa kupiga kura. Nini tatizo? Tumezungumza na wananchi ambao pia ni miongoni mwa wapiga kura milioni 29 kwa uchaguzi huu, na haya ndiyo maoni yao. Wameeleza sababu ni nini hasa ambazo zimekuwa zikichagiza kuto kujitokeza katika upigaji wa kura.
Labda uhamasishwaji ni mdogo, au unaweza ukakuta kwamba mazingira ya tawala zilizopita kidogo zilikuwa, yani chaguzi zilizopita kidogo zilikuwa zina mwamko mdogo, ambazo ulikuwa unafanya wananchi wengi sana hawafikirii nini kupiga kura.
Mtazamo wa kwanza kabisa, watu wanajua chama tawala ambacho kilichopo madarakani ndicho ambacho kinashinda, kwa hiyo haina sababu ya mtu kwenda kupiga kura. Wanachokiamini watu. Sababu ingine ni uzembe tu, niseme kiujumla, mtu anapuuzia, anaona haina sababu ya kwenda kupiga kura, wala wanaoenda kupiga kura ndio hizo hizo zinatosha.
Hadi hapo tunafikia mwisho wa matangazo ya Dodoso la Uchaguzi kwa wakati huu. Jambo la msingi zaidi ambalo ungependa kuwakumbusha watazamaji,
Hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kupata mambo mengi kutoka Mwananchi Digital.